Bado ile tifua tifua ambayo imeweza kutokea baada ya utenguzi tu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kufanya na kuweza kutangaza kabisa kwamba Nape Nnauye ameweza kuvuliwa katika wizara yake. Bila shaka bado watu wengi ni kana kwamba hawajaamini na bado wanazidi kusubiri na kuzidi kumpa Dr. Samia Suluhu Hassan muda na kuweza kuangalia kwamba je, replacement inaweza ikatokea, Nape Nnauye akafanyiwa replacement katika wizara nyingine. Kila mmoja amekuwa akisubiri na kuweza kuona kwamba muwafaka ukoje na maamuzi kutokea kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kufuata ilani ya chama, lakini pia kuweza kufanya pia nafasi pekee kabisa ya kuweza kufata katiba ya taifa letu la Tanzania. Bila shaka linasubiriwa tu liweze kufanyika swala zima tu la yale makubaliano ama pia makabidhiano ya chama husika, na watu wengi wamekuwa wakitamani sana kuweza kuona Nape Nnauye pia anakuwa katika wizara tofauti ama replacement, na kuna baadhi pia maoni yamekuwa yakimfanya Nape Nnauye aweze kuonekana kwamba pia ikipatikana nafasi ya kwenda katika chama pinzani, manake itakuwa ni nafasi yake pekee kabisa kuweza kuleta chachu katika upande ambao utakuwa ni sehemu kabisa ya kuleta ile amsha amsha katika kiongozi ambaye atakuwa anahusika kuweza kugombea urais kwa mwaka wa uchaguzi. Bila shaka wewe unalionaje? Je, kwa Nape Nnauye eti kwenda kwenye chama cha Chadema ama kwenda katika chama kingine husika, je, unahisi inaweza pia ikaleta amsha amsha kwa viongozi ambao utakuwa husika kuweza kuonekana kwamba ni mawakilishi vyema kwa wagombea urais kwa mwaka 2025? Basi cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye comment, na yote kwa yote, ushauri, maoni inaweza kuwa ni sehemu na tija kubwa sana katika taifa letu la Tanzania kwa baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakiendelea kutufuatilia na kukaa nasi kwa umakini, lakini pia na kwa taarifa kede kede ambazo zimekuwa zikiendelea za kimichezo, lakini pia na entertainment, bila kusahau pia na masuala mazima ya habari za kisiasa.